الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, leo ametuwafikisha Allah azza wa jalla kufika katika mkoa huu wa Morogoro na katika markazi hii mubarak, Markaz Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na maudhui yetu ni maudhui inayofahamika ambayo ni silsila inayobainisha uwazi juu ya kuradi kundi la upotovu, kundi la bid'a ambalo limevaa nguo ya kazi ya mitume wa Allah tabaraka wa taala, na jamii ya Waislamu inaliona kundi hili kuwa linafanya kazi ya mitume alayhimus salam, na uhalisia wa jambo kwa kinyume chake. Tukaonelea kwa sababu uharibifu unazidi kuwa mkubwa na jamii ya Waislamu inazidi kupotea, lakini pia hao wanaofanya hiyo kazi na wao wengi wao pia hawajui wanachokifanya, na kwa sababu mwanzoni kundi hili lilikuwa ni kundi la tembea tu, kutoka msikiti kwenda msikiti, kutoka kijiji kwenda kijiji, lakini wakaja kuingia katika kundi baadhi ya shabab mutahammasina biljahala, na wakaanza kuyafanya yale ambayo pia hilo kundi halina, kwa sababu watu wengi wameshaiona jamaa tablighi miaka mingi ipo, tangu wanakuja Wahindi watupu mpaka wakaanza kuingia ndugu zetu kutoka nao na kuingia katika kundi, hawakuwa na tabia ya kufanya mijadala, si ndivyo? Na wala hawakuwa na tabia ya kujibu maswali, na wala hawakuwa na tabia ya kufanya mihadhara. Mihadhara wanajua ni kazi za wanachuoni, kujibu maswali wanajua ni kazi za wanachuoni. Hivyo wao walikuwa jambo hili hawana, na hapakupatikana Mtanzania aliyeweza kuandika japo gazeti au karatasi ya kurasa mbili juu ya kazi ya tablighi. Lakini ilipofikia sasa jambo, jamaa tablighi wanafanya minakasha, bali wanaomba, tunaomba mnakasha na nyie watu wa sunna masalafi, lakini pia wanajibu, wanaita wenyewe wanaita shubuhati, kwamba sisi tuna shubuha, wanazijibu shubuha zetu. Lakini pia wakaanza kuandika vijitabu kama hivi. Tukaonelea kuna haja sasa Hawa watu wabainishwe wazi kwa ukamilifu, na tumeianza silsila hii kwa lengo hilo la kulibainisha kundi hili, hasatan ili jamii ya Waislamu ipate kulijua kundi hili na uovu wake. Wakati nikianza na jambo hili, nitaanza baadhi ya nukta katika kitabu hiki alichoandika huyu bwana Ashihabu lilmunharifin, japo amekosea Kiswahili chake, tafsiri yake kwamba kimondo kwa wapotoshaji, tafsiri na maneno yako tofauti. Na hii ni kawaida siku zote, mtu anayevaa nguo isiyo yake lazima ageuze, labda mwenye nguo amuelekeze inavyovaliwa, na ikiwa nguo haijui ndo kabisa. Hasa kwa sababu pia nyingine ya pili, kuandika kitabu kumekaa katika sura ya uongo, basi uongo unaanza kuonekana tangu mwanzo wa kichwa cha habari. Kwa wale kina baba wazazi wa majumbani, mtoto wako anapoanza kusema uongo tushamjua, wewe, mimi kabla yako nayajua haya. Kwa hiyo unapokuwa umemsamehe, yeye anajiona umemsamehe kwa ule uongo wake aliosema, kumbe wewe siku hiyo umeamua tu umsamehe. Sasa kwa sababu anachokizungumza ndani ni uongo, basi hata anwani ya kitabu pia kwa Kiswahili ameikosea. Sinafahamika vizuri. Sasa ndani ya kitabu hiki alipokuwa anajaribu kujibu baadhi ya hoja, yeye anaona kwamba anajibu. Amesema hoja 10 za wapotoshaji dhidi ya juhudi ya da'wa na tablighi na majibu yake. Kazi ya da'wa na tablighi ya Muhammad Ilyasa iliyoanzia India ni nini? Ni bidaa. Kiswahili kitakuwa kimeeleweka vizuri. Kazi ya da'wa iliyoasisiwa na Muhammad Ilyasa, sawa sawa, ambaye harakati zake alizianzia India, kazi hiyo ni nini? Ni bid'a. Muhammad Ilyasa alianza harakati hii kwa ndoto, ameota, ameoteshwa. Kazi itakuwa na asili katika dini? Yani ndoto inaweza kuleta asili ya kitu cha kisheria? Haiwezekani. Lakini pia utaratibu aliouweka Muhammad Ilyasa unaonyesha na kudhihirisha kwamba kazi hii ni kazi ya bid'a, kwa sababu utaratibu wake uko kinyume kabisa na utaratibu waliofanya da'wa kabla yake. Hasa alipoandika hoja hii huyu bwana akasema maneno haya sio kweli, bali hii ndiyo kazi ya mitume alayhimus salatu wassalam. Mimi niulize, kuna mtume aliyetoka siku 3? Kuna mtume aliyetoka siku 40? Kuna mtume aliyetoka miezi 4? Kama ni kazi ya mitume, mtume gani alitoa makundi ya kijinga kiasi hichi? Lakini anaposema kazi hii ni kazi ya mitume, kuna mtume alitoka na misingi yake ikawa ni sifa 6. Mtume gani alikuwa hivyo? Kwa hiyo kazi hii alipozungumza haya maneno akaziweka dalili za Qur'ani, inna auhaina ilayka kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Hawa walifanya kazi ya da'wa na kazi yao iko sambamba na ilivyofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kazi ya hawa mitume iko tofauti na kazi iliyofanywa na Muhammad Ilyasa. La yastawiyani mathalan, hazifanani kabisa. Nieleweka vizuri. Lakini pia katika hoja ya pili huyu bwana akasema sisi tunasema kwamba kazi hii ya da'wa na tablighi Imeanzia India, na mwanzilishi wa dawa hii ya dawa na tablighi ni Muhammad Ilyasa. Tayib, asema maneno hayo sio kweli. Alioanzisha sifa sita alikuwa ni nani? Kama sio kweli, si ni Muhammad Ilyasa aliyesema watu watoke siku 3, siku 40, miezi 4? Si ni Muhammad Ilyasa? Sio kweli kwa lipi sasa? Sasa sijui kati ya yeye na Muhammad Ilyasa atakayekuwa mkweli atakuwa ni nani? Muhammad Ilyasa amewatumia ujumbe. Ujumbe huu aliowatumia watu wa Mewat unasema: inna almujtamaa almiwati la yumkin an yadhuqa ta'ma ad-din wa ladhatu al-iman. Mujtama wa watu wa Mewat hawawezi kuonja utamu wa dini, ladha, utamu wa dini, tu'ma al-iman, na hawawezi kuonja tu'ma ad-din wa ladhatu al-iman, utamu wa dini na imani hawawezi kuonja. Ma lam tanhadu bikulli ihtimamin min ajli al-amal ala tahrid an-nas ala an yaj'alu mughadaratan awtanihim 4 ashhurin muballighina mutajawilina min baladin ila baladin. Anasema watu wa Mewat hawawezi kuonja ladha ya imani midamu ma lam yanhadu bikulli ihtimamin, midamu watakuwa watu hawa hawajasimama kwa umuhimu mkubwa, hawajatumia umuhimu mkubwa kabisa, min ajli al-amali, kwa ajili ya amali. Amali gani? Ala taharrudi nnasi, juu ya kuwahimiza watu, ala an yaj'alu mughadarata awtanihim, juu ya kulifanya jambo la kuiacha miji yao, limuddati 4 ashhurin, kwa muda wa miezi 4. Hawawezi kuonja utamu wa dini na imani mpaka wahimize watu kutoka miezi 4 waache miji yao, muballighina, wakiwa ni wenye kwenda kufikisha, mutajawilina min baladin ila baladin, wakizunguka mji kwenda mji mwingine. Miezi mingapi? Utaratibu huu kaupanga nani ili uonje ladha ya imani utoke miezi mingapi? Sasa nani atakuwa mkweli? Alioasisi fikra hii ndo anasema hivyo. Aliandika kitabu anakataa sio hivyo, mbongo anakataa sio hivi. Atakayekuwa mkweli atakuwa ni nani? Mtakuwa mwelewa vizuri. Sasa kuna jambo ambalo lipo kwa hawa watu, wao wanaona kwamba pamoja fikra ilianzia India, lakini wao wanaweza kuifanya pasina kuendeleza zile harakati za Kihindia, wakazifanya wao kwa mfumo wao, lakini kiuhalisia haiwezekani. Sinaeleweka vizuri? Kiuhalisia haiwezekani, kwa sababu hii ni kazi maalumu na imepangiwa utaratibu maalum. Utakapoingia katika hii kazi unawajibika kufuata utaratibu ule ule, nidhamu ishapangwa. Muda wa kusoma kitabu cha dhuhuri ni muda gani? Hauwezi ukasimama wakati wa dhuhuri badala ya kusoma kitabu cha hadithi ya dhuhuri wewe ukafanya bayana, haiwezekani, kwa sababu sio utaratibu wa kufanya bayana ya dhuhuri. Ukahamisha saa 10 ni jaula, wewe ukasema saa 10 hatuendi jaula, tutafanya darsa.
Haiwezekani. Magharibi, baada ya magharibi mpaka isha ni wakati wa bayana. Wewe ukasema hatufanyi bayana, tutafanya shura. Haiwezekani, kwa sababu wao waishapanga utaratibu wa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na wewe ukifanya hivyo tablighi yako haikubaliwi na haiwezekani, kwa sababu mfumo huu ulipotoka India umeletwa kwa utaratibu. Amiri mkuu ni Muhindi, anasimamia Uhindi. Simuelewa vizuri? Kwa hivyo nyinyi kama itakuja kundi hapa Morogoro, Sheikh Akidu naye akatoka sasa nikawafundisha akida, lazima afuate utaratibu huu. Atakapotaka kusema hapana, muda huu wa magharibi watu waliohudhuria hawa hawajui kusoma Qur'ani, tuwafundishe Qur'ani, watamwambia hivi, fikra yako ni nzuri, tutawapelekea wazee. Kwa hiyo wazee wakikubali, tutakuruhusu uendelee na hicho kitu. Na wazee hawakubali, so, mzee mkubwa aliyekufa kaisha wachia huu utaratibu. Na cha ajabu kikubwa zaidi ni kwamba wazee wao wanapata maelekezo kutoka kwa Mtume. Kwa hivyo nyie hamwezi kuja kuirekebisha dawa hii hata mfanyeje. Wanatoa makundi ya Wasuudia, wanakuja kundi kutoka Saudia linakuja, utaratibu wa jaula huko pale pale. Si mnaelewa vizuri? Utaratibu wa taalimu huko pale pale. Hawezi kuja Msaudia eti akasema kwamba nitafundisha usulu thalatha, haiwezekani. Na yeye utamsikia anafanya udarueshi kama walivyo madarueshi wengine. Tofauti yake itakuwa moja tu, kwamba yeye anaweza kusoma aya vizuri, anaweza kusoma na hadithi vizuri. Kwa hiyo atakapozungumzia fadhila za swala atasoma hadithi sahihi, atatamka vizuri kwa sababu ni Mwarabu na anajua kusoma Qur'ani, tofauti na ndugu yetu Makonde ya Umuha anaposoma kitabu cha Dhuhuri, Kiswahili anakosea na Kiarabu hajui. Au hawako hivyo? Si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo tunaposema kwamba juhudi hii imetoka India, ni kutokamana na maelezo na maneno aliyoyaandika muasisi wa kundi. Lakini pia huyu bwana akazungumza kwamba hizi siku 40 na siku 3 na miezi 4 hizi ni wasila tu, ni njia ya kufikia lengo la watu wa muabudu Allah na kutengeneza Islam. Katika mifano ambayo huwa wanaizungumza wanasema hivi: unapokuwa uko kwenye matope, ukanawa, ukachukua maji ya ndoo nzima, ukanyanyua mguu wako wa kulia ukauosha, ukitaka kuosha mguu wa kushoto utafanyeje? Unaweza kuinua miguu yote miwili? Jawabu, haiwezekani. Itakubidi mguu uliouosha uteremshe tena kwenye matope, sawa sawa. Alafu utainua wa kulia utauosha. Ukiuosha mguu wa kulia, wa kushoto ambao ulikuwa bado, ukishamaliza kuuosha utaukanyagia wapi? Kwenye matope. Ndio maana tunasema watu watoke, kwa sababu jamii ni chafu. Kwa hiyo wakitoka kule wanakwenda katika ardhi safi, wanakwenda kujifundisha kitu safi. Mbona mnarudi kwenye matope? Simbakie huko huko. Huko kwenye jamii ni kwenye matope, sawa sawa. Lakini wanasema kwamba unaweza kutumia kikombe tu cha maji, mguu wako na matope, ukienda pembeni ukaosha mguu na mguu ukawa msafi, lakini ndani ya matope huwezi. Kwa hiyo ndio maana wakaweka hizi siku 3, wakaweka siku 40, wakaweka miezi 4, na wakaweka utaratibu wa kwenda India, Bangladesh. Ukishaenda kule wewe daraja yako inakuwa kubwa zaidi, tofauti ukibakia unatoka miezi 4 hapa Tanzania. Sasa utaratibu huu ambao wao wanaosema kuwa ni wasila, hii wasila katika da'wa ni tawqifia. Walipoifanya wasila kuwa ni ijtihadia, matokeo yake wameweka vitu vya uongo vingi.
Na wameiharibu dawa. Kundi la tablighi, anapokuja mmoja wao, kundi limekuja msikitini na mmoja wao akasimama kusoma bayana, kutoa bayana baada ya magharibi mpaka isha, maana huo ndio muda mrefu. Kwa hiyo anayetoa bayana magharibi na isha huwa ni yule, ima ni yule amiri ama ni yule mtu ambaye katumia muda wa kutosha, kwa sababu inahitaji kuzungumza ndani ya saa nzima magharibi mpaka isha. Kwa hiyo hawezi kuchukuliwa mtu ambaye katoka siku mbili siku tatu tu mara moja au mara mbili. Hapana, huyu hawezi kuyapangilia maneno vizuri ya usuli. Kwa hiyo anatakiwa atoke azungumze bayana mtu ambaye ni hodari. Sasa huyu mtu anayezungumza, kwa sababu wasail ni ijtihadia, anaweza kukaa kwenye kiti akatunga uongo pale pale kwenye kiti pale pale akatunga uongo, na hakuna kati yao atakayemwambia huo ni uongo, bali watamuunga mkono kwa kusema la ilaha illa Allah. Manake amekizungumza kitu halisi kabisa. Siku moja nakumbuka nikiwa Kiwalani pale, alizungumza yule mzee Pareka, Allah mrehemu, katika bayana yake ya magharibi, akasema Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama akiniuliza, wewe Pareka ulifanya nini duniani? Nitamwambia huyo hapa Dr. Jahazi. Kamtoa dokta hospitali kamuweka siku 3 na siku 40 na miezi 4. Dokta ameacha kutibu watu, anakwenda kutoka siku 40. Maana yake ni nini? Kwamba juhudi ni kubwa ya kumfanya dokta kufanya kazi ya nini? Kazi ya dawa. Sasa huyu dokta analingania nini? Kwa sababu hao wanaowalingania wote wanasali, halafu unawatoa unawapeleka wapi? Waende wakawalinganie watu waje kusali, wakajifundishe kazi ya Mtume. Unaenda kujifundisha kazi ya Mtume kwa nani? Yaani moja ya faida ya kutoka ni kwenda kujifundisha juhudi ya Bwana Mtume. Sasa hii juhudi ya Bwana Mtume unaenda kujifundishia wapi? Unatoka hapa unakwenda msikiti jirani, unakaa siku ngapi? Siku 3. Na ukikaa siku 3, zile siku 3 sio kwamba wewe unafundishwa, wewe ndio utakuwa unawafundisha watu waliokuja msikitini. Kwa hivyo hili ni kundi ambalo msingi wake ni msingi wa uzushi. Anasema Muhammad Ilyasa, qala Sheikh rahimahullah, inna fi tariqatina khuruju aljamaat, katika tarika yetu utaratibu ni kutoka kwa makundi, baidan an buyutihim, na watu watakiwa waende mbali na majumba yao. Jambo hili la kutoka kwenda mbali na majumba, laha ahamiyatun khassa, lina nafasi ya pekee kwa mtu, wa faidatuhu khassatan, na faida yake ni faida ya pekee. Min ay anna ash-shakhsa yakhruju min al-bi'ati al-da'ima al-jamida ila al-bi'ati al-jadida as-saliha al-mutaharrika. Mtu anapokuwa anatoka kutoka katika mji wake ambao, katika jamii ambayo amedumu kubakia pale miaka yote, halafu ni jamii ambayo imetulia sehemu moja, anahama anakwenda kwenye jamii mpya iliyokuwa njema yenye harakati mutaharrika, watakunu lahu fiha asbabun kathira, na huku atakuwa na sababu nyingi, allati tanmu biha mashairahu ad-diniya, ambayo sababu ambazo zitakuwa zikikuza hisia yake na alama zake za kidini.
Walmasafatu allati ta'ti bisababiha an-naql walmashaqatu allati ta'ti bisababiha tanaqulati, na ile tabu ambayo inapatikana kwa yeye kuhama kutoka mji kwenda mji mwingine, huna wa hunaka, kutoka huku kwenda huko. Fabihadhihi alasbabi tatawajjahu rahmatullahi alkhassatan, zinamuelekea rehma za Allah khasa. Yani ukitoka unapata rehma za nani? Rehma za Allah khasa. Liqaulihi ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Angalia aya sema hivi, walladhina jahadu fina, so walladhina kharaju fina. Hapa zungumzia kutoka. Unapotoka kutoka katika mji wako uliodumu kukaa pale muda mrefu, unakwenda katika mji mwingine wa mbali, halafu ndiyo mji mzuri, mji wa watu wema. Zile tabu unazozipata ni sababu ya wewe kupata rehma za Allah. Halafu aya inakuja kuzungumzia walladhina jahadu fina, na wale wanaofanya juhudi kwa ajili yetu. Kwa hiyo juhudi gani inayofanyika hapa? Wewe umejua kama ni juhudi ya kutoka. Kuswali ni juhudi au sio juhudi? Na kusoma ni juhudi au sio juhudi? Kufunga ni juhudi au sio juhudi? Kusikiza darasa ni juhudi au sio juhudi? Sasa wewe umechaguaje ile juhudi ya kutoka? Yaani amejuaje Muhammad Ilyasa kwamba aya hii inazungumzia kutoka? Au kwa sababu mbele kuna lanahdiyannahum subulana, tutamuongoza katika njia yetu. Njia gani unaongozwa? Hiyo subuli ya Allah ni njia gani? Sabili utakayoongozwa, sabili ya kuwa darweshi, ya kuendelea kuwa unatoka siku 3, miezi 4, siku 40. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, Allah yupo pamoja na watu wema. Kwa hiyo watu wanaotoka siku 3 na kwenda mbali kutoka mji kwenda mji ni watu wema. Walihadha sabab mahma kana safaru alhijra, na kwa sababu hii namna itapokuwa sababu ya kuhama, kwa hiyo kule kutoka ni hijra pia, sawa sawa. Atwal, itakapokuwa ndefu, fabiqadarihi yakunu mufidan akthar, kwa kiwango chake itakuwa faida yake ni kubwa zaidi. Kwa kila unapozidi kwenda mbali ndio unapata thawabu nyingi zaidi. Ndio maana watu wanatoka India wanakuja wapi? Wanakuja Tanzania, wanaitakidi kwamba wanapata thawabu nyingi zaidi. Na wakija Tanzania hawaendi Dar es Salaam. Unashangaa kundi la miezi 4 limetoka India linakuja kutumia miezi 3 Tanzania. Kwa hiyo likatembea vijiji vyote na wote hawajui Kiswahili. So hawajui Kiswahili peke yake, hawajui Kiswahili na hawajui kusoma Qur'ani na wala hawajui kusoma hadithi kwa Kiarabu wote. Au mmewahi kumuona Muhindi anaweza kusoma hadithi kwa Kiarabu? Katika Wahindi wanaokujaga Tanzania, mpaka lije kundi la wanachuoni, na likija kundi la wanachuoni, wale wanachuoni huwa hawatoki. Wanachuoni huwa wanakaa msikitini, alafu wanaalikwa mashehe wa mji, wanakwenda kukutana na wanachuoni wenzao. Huwezi kumwona wanachuoni anakwenda jaula. Halijawahi kuja Tanzania kundi la wanachuoni, yani wale mashehe wao, alafu na wenyewe wakatoka kwenda wapi? Kwenda jaula. Wao huwa wanakaa, wanaarifiwa mashehe, wanakwenda kuongea nao, kwa na wao wanawafikishia fikra ya dawa. Walinifuata mimi Tabora, wakanitembelea nyumbani, mashehe wakaniletea na mafuta ya uturi na mswaki. Sasa mwenyeji wao alipofika kwangu hakufurahishwa, kwa sababu nilimuuliza yule shekhe, hawa watu mliotoka nao nyinyi kama mashekhe mnawafundisha? Yule bwana akanitazama vibaya. Kama nimeuliza tu, mnatoka nao hawa watu mnawafundisha? Muda wa darasa yenu ni saa ngapi? Akasema Tunawafundisha magharibi. Magharibi mnafundisha vipi? Infiradi ya jamaa. Sasa hili ni kipindi cha jamaa, kwa hiyo hakuna infiradi wakati ule. Ikifikia wakati wa infiradi unaweza kumchukua mmoja mmoja ukamfundisha. Nikamwambia nitakuja msikitini. Nikaenda msikitini kabla ya dhuhuri. Kwa nilipofika msikitini kabla ya dhuhuri, nikamkuta msikitini, akanipokea vizuri kwa ikramu kubwa na kwa furaha kubwa, maka nimeitika wito. Tumekaa tunazungumza, namuuliza unawafundishaga nini? Anasema nawafundisha Qur'ani, nafundisha na sunna pia. Allah akajalia waliokwenda sokoni wakaingia wote, wamevaa isbali Wahindi. Walipoingia wanasema tahiyatul masjid katikati ya msikiti. Nikamwambia Sheikh, unzur haula aina yusallun, hebu angalia hawa watu wako wanasalia wapi? Hal hadha huwa sunna am la? Anasema kidogo kidogo, huwezi kufundisha yote. Ikawa sasa kama katoka miezi minne hajajua sunna ya sutura, unamfundisha sunna gani za huyu mtu? Nikamwambia si tulishatoka na hawa watu na ilishindikana kuwasomesha na haiwezekani. Kwa hiyo hata wewe mimi najua hutoweza. Wewe hapo unizungumzisha mimi toki nishatoka mara nyingi na nilishajaribu na haiwezekani. Anasema kuna wakati wa infiradi unaweza kuutumia. Nani atatumia wakati wa infiradi wakati amalu jamaa ikifika infiradi imekwisha na mtu hajajua kusali wala hajajua kusoma, utamfundisha kitu gani? Kwa hiyo hili kundi katika mfumo wake ni mfumo uko tofauti na kazi ya mitume. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia jambo lingine ambalo mimi nitapenda kulizungumza ni kwamba namna ya wasaili ya dawa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ilikuwa imejengeka katika sura ya uhalisia ya maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad Ilyasa yeye anasema pia haya maelekezo ya kuwatoa watu siku tatu siku ngapi, hii khuruji ni maelekezo pia na yeye amepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi sifa sita, haya maelekezo ya hizi mbegu sita pia yametoka kwa Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana mtume hawezi kumfunulia wahi, aliyemfunulia wahi atakuwa nani? Atakuwa ni Allah. Kwa anayefunulia wahi anakuwa ni mtu gani? Naam, yule anayefunuliwa wahi si anakuwa ni nabii? Kwa hiyo Muhammad Ilyas atakuwa ni nabii kwa sababu ameelezwa haya maneno katika njia ya wahi, kwa sababu ile ndoto yake yeye ni wahai. Na hawa watu wanapotembea kulingania, manake wanatangaza fikra ya mtu aliyeota. Amelala usiku akamuota mtume, mtume anamwambia takutumia wewe kufikisha ujumbe, na watu wakashikamana na yeye katika kuhakikisha wanaofikisha ule ujumbe. Miongoni mwa mambo aliyokuwa akiyafanya, aliyokuwa akiyazungumza huyu bwana, kuonyesha kwamba ni dalili kwamba na yeye ana utume fulani hivi. Anasema muassis Muhammad Ilyasa, inni idha kuntu adhkuru, mimi ninapokuwa namtaja Allah, ahisu thaqila, nahisi uzito kwenye mwili wangu. Inapoanza kufanya zile adhkari anahisi uzito. Falamma qultu li Sheikh al-Kankahu, niliposema kumwambia Sheikh Kankahu Murshid Rashid Ahmad, fataraada, akashtuka na kutetemeka. Msemaje? Mimi ninapomtaja Allah nahisi uzito. Sheikh wake akashtuka. Waqala, akasema shaka hadhihi shakwa Sheikh Muhammad Qasim ila Haji Imdadillah, alipeleka mashtaka haya Sheikh Muhammad Qasim ila Haji Imdadillah, Qala kullama wada'tu as-subha, kila ninapoishika ile tasbihi fi yadi, kwenye mkono wangu, ubtulitu bimusiba, ninapata shida, ninapata matatizo. Wa balagha thaqlu, napata hali ya uzito. Bihaithu law wadaa ahadun, bihaithu law wadaa uhudun alayya, bihaithu, kwa namna ambayo law wadaa ahadun alayya sakharatu, lao mtu ataniwekea juu yangu mawe, kaanna kulla sakharatin minha mi'atu tin, na hisi kana kwamba kila jiwe litakuwa na kilo 100. Simeleka vizuri? Ule uzito anaousikia ni mkubwa sana. Waqafa lisanu walqalbu, na kwa uzito ule ulimi na moyo vyote vinatulia. Anapofanya adhkari huyu jamaa anakuwa na hii hali. Faqala Sheikh Imdadullah, Sheikh Imdadu akamwambia, inna hadha faidanu nubuwa, hizo ni alama za utume, alama za unabii. Ala qalbika, Allah anaziweka kwenye moyo wako. Wa hadha huwa thaqalu alladhi kana yahissuhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na huo ndio uzito aliokuwa akiusikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alwahi, wakati anafunuliwa wahi. Fayastakhdimuka Allahu bi'amalin kana yaf'aluhu al-anbiya, Allah atakutumia wewe kwa kazi waliokuwa wanaifanya manabii. Msaidieni, haya maneno yanatoa ishara huyu jamaa Muhammad Ilyasa alikuwa nani? Ha? Shekhe wake anamwambia hizo dalili za uzito unaopata wewe ni dalili za kwamba wewe una dalili za unabii, kwa sababu uzito huo ni kama ule uzito aliokuwa akiusikia mtume wakati anateremshiwa wahai. Na akamwambia Allah atakuja kukupa kazi waliokuwa wakiifanya mitume. Kwa utaratibu huu itakuwa ni kazi ya mitume au kazi ya kishaitani? Na hii fikra na ile fikra ya makadiani zina tofauti gani? Fikra hii na ile fikra ya makadiani zitakuwa zina tofauti gani? Hazina tofauti. Kwa hivyo huyu bwana Muhammad Ilyasa, hili jambo sio jambo kwamba ni dogodogo tu, ni jambo kubwa. Kwa hivyo wewe ndugu yangu huwezi ukaingia mle ukasema unafanya kazi ya manabii. Wewe unafanya kazi ya Muhammad Ilyasa, na dawa unayoitangaza ni dawa ya Muhammad Ilyasa na sio dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dalili inayoonyesha kwamba dawa unayoitangaza ni dawa ya Muhammad Ilyasa ni utaratibu aliopanga Muhammad Ilyasa katika hii kazi, ambao uko tofauti na utaratibu uliopangwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam dawa hii ameiwekea misingi, yeye mwenyewe aliisimamia hiyo misingi na masahaba zake walisimamia misingi hiyo. Ikiwa jambo la kutoka siku tatu au siku ngapi na mfano wake ni kazi ilifanywa na Mtume, alifanya lini? Mtume alienda wapi siku tatu? Au kuna sahaba gani aliwatoa akawaambia nendeni siku tatu mahala fulani na siku tatu mahala fulani na siku tatu mahala fulani? Na kila aliyetolewa alikwenda pale mahala na akawa ni mwalimu. Hakuna mtume hajawahi kumtoa mtu mjinga hata siku moja. Wao wanapotoa dalili ya mtu kutoka mjinga, wanatoa dalili za kwenda kwenye jihadi, kwamba mtu kaenda jihadi hajasoma taalifu, akapigana akaenda peponi. Sasa jihadi si swala la kupigana tu, si ushujaa, si kila mtu anaweza, au sio hivyo? Na kulingania kila mtu anaweza.
Haiwezekani. Lazima ujue unachokwenda kukilingania. Unaenda kulingania nini? Anasema naenda kulingania kalimatu tauhid. Halafu kalimatu tauhid unakwenda kuilingania iko tofauti na ilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alipozungumza juu ya kazi ya Bwana Mtume akasema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Haya maneno yanamaanisha nini? Waambie Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allahi, ninawalingania watu kwa Allah, ala basira, kwa elimu. Kati ya elimu na kulingania kipi kinachoanza? Na unaposema mfano asiru ala tariq, napita kwenye njia, kupita na njia kitu gani kimeanza? Na imeanza kupita kwako, afu ndio ikaja njia nyuma yake. Ha? Kwa hiyo ad'u ala basira, kinachokuwa kimeanza ni ilmu au imeanza da'wa? Imeanza ilmu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajaambiwa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wewe unapowatoa hapa msikitini, jamaa tablighi wakija kuwatoa hapa msikitini, wanawapeleka watu, wanawafundishaga nini? Qurani. Naye alishawahi kutoka siku ya kwanza akafundishwa suratul Fatiha? Yupo? Utafundishwa jambo la kwanza ilani, kuinuka hapa baada ya imamu akisimama useme sawa sawa, mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera, Allah tabaraka wa taala ameweka ndani ya dini kamili mpaka mwisho. Sala dhuhuri unakosea, sala la asiri unakosea, ukikosea anakuambia mashallah, twende twende twende, mashallah, umeenda vizuri. La asiri unaongeza juhudi ya kijinga. Magharibi unapatia, unafundishwa sifa sita. Sasa sifa ya kwanza unahifadhi, sifa ya pili unahifadhi, sifa ya tatu unahifadhi, sifa ya nne, ya tano na ya sita. Ile sifa ambayo Allah na mtume wake waliifanya ni ya kwanza, wao wameifanya ni sifa ya tatu. Allah alipokuwa anamtuma mtume wake, sifa ya kwanza ilikuwa ni elimu, si ndio hivyo? Ya kwanza kabisa ni elimu, akamsomesha alafu akamtuma. Wao wanakutuma kwanza uanze kulingania, sawa sawa, si ndio sifa ya kwanza? Alkalimatu tayyiba, la ilaha illa Allah. Sifa ya pili swala, yani unatangaza kalima ambayo huijui, unasali swala ambayo pia huijui, alafu ndio unakuja kusoma sasa katika hatua ya ngapi? Hatua ya tatu. Kwa sababu kusoma inakuwa ni hatua ya tatu, wewe utatumia miezi minne na utarudi hujui kusoma. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu ule msingi wa kusoma unasomeshwa, wanakwambia elimu ya fadail. Ilmu al-fadail ndio ambayo unasomeshwa, na hauwezi ukasomeshwa ilmu al-masail. Wanasema ilmu al-masail utakwenda kusoma kwa mashekhe, wao wanasomeshwa ilmu al-fadail kwa sababu wazee wamewaambia ilmu al-fadail ndio inaleta hamu ya amali. Ilmu al-fadail ndio inaleta hamu ya nini? Ya amali. Hivi ni kweli? Mimi ninapokuzungumzia wewe fadhila za kutawadha, alafu sikufundishi kutawadha, utatawadha vipi ili usipate hizo fadhila? Itawezekana? Utazitoa wapi hizo fadhila? Huwezi kupata fadhila bila kujua kaifia ya ile amali unayoifanya. Ukiifanya ile amali vilivyo ilivyofundishwa, utapata fadhila zake. Ukifanya kinyume chake, huwezi kupata hizo fadhila. Sasa wao Wanawafundisha watu juhudi ya kazi. La ilaha illa Allah. Sawa sawa. Yaqini ya hii kalima huwezi kuipata mpaka utoke.